Serikali kupitia Wizara ya Afya wiki hii ilijitokeza waziwazi na kuzima mkanganyiko uliokuwa washuhudiwa nchini na baadhi ya Wakenya kuhusu chanjo ya AstraZeneca na ile ya Sputnik V ambayo asili yake ni Urusi. Bodi ya Kudhibiti Dawa za Sumu PPB tayari iliidhinisha matumizi ya Sputnik V nchini, japo kwa hali ya dharura, chanjo hiyo ikionekana kuwa na nguvu zaidi kuipikwa AstraZeneca. Dolly Mwirigi anatuarifu zaidi.
Vuta ni kuvute imeshuhudiwa humu nchini kuhusu chanjo ya Sputnik V na ile ya AstraZeneca siku chache zilizopita na kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Lakini baada ya mjadala huo kuibuka, hatimaye Wizara ya Afya imethibitisha kuidhinishwa kwa kutumika kwa chanjo ya Sputnik V nchini nyakati za dharura. Katibu wa utawala Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amesema baada ya Sputnik V kuidhinishwa, sasa mazungumzo yanaendelea ili kuvitambua vituo vitakavyoruhusiwa kutoa chanjo hiyo, akisema orodha itatolewa hivi karibuni.
That to date, there has been no scientific study that has compared Sputnik versus Astra versus Pfizer versus Moderna. And so the numbers that we've been sharing with you when it comes to efficacy are numbers that have come about from independent studies that have been carried in the different regions or geographies where the trials have been done.
Hayo yanajiri huku wizara hiyo ikiondoa hofu kuwa kuna uhaba wa chanjo ya COVID-19 baada ya vituo vingine kusitisha zoezi hilo kwa muda. Hata hivyo, Wizara ya Afya inasema kuwajumuisha watu wenye umri wa miaka 58 zaidi ndio sababu moja ya kushuhudiwa uhaba wa chanjo hiyo kwenye baadhi ya vituo vya afya. Daktari Willis Akhwale, mwenyekiti wa jopo kazi linalosimamia shughuli za utoaji chanjo, amewaonya vikali waliopewa idhini ya kutoa chanjo ya Sputnik V dhidi kufanya matangazo ya kibiashara kwa lengo la kuwavutia wateja na kusema kwamba matangazo hayo ni kinyume cha sheria.
That this vaccine, Sputnik V or 5, has received emergency use authorization but not market authorization. And we need to clarify that. So under the Pharmacy and Poisons Board regulation, where there are certain conditions you need to meet when you are under emergency use authorization. And some of them that are not allowed includes marketing.
And those facilities who are perpetrating that fraud, that we have officers who will be coming round to do spot checks, and if you are found engaging in such an issue, you shall have your license revoked.
Awali waliolengwa walikuwa watu milioni 1.2 ambao ni wahudumu afya, walimu na maafisa usalama, lakini sasa watu milioni 2.7 wanatarajiwa kuchanjwa. Dozi zaidi ya 800,000 kati ya hizo zimesambazwa kote nchini, huku watu zaidi ya 130,000 wakipokea chanjo. Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV.